Ka usiku kaniuliza, kwani Lizi unatumia kinywaji chochote?
Mm.
Nikamwambia mimi natumia labda juisi au maji.
Mm. Mm.
Sasa hivyo venyewe fine, mimi situmii. Akasema sasa yeye alikuwa anaandaa vinywaji.
Alikuwa anaandaa vinywaji.
Ya, yeye alikuwa anaandaa vinywaji. Sasa kinywaji changu mimi, amake alisema hivi, oh, mimi na Lizi vikopo vyetu vinafanana.
Mm.
Kwenye vile sijui ni vitokea hivi.
Mm.
Oh, mimi na Lizi vikopo vyetu taka vifanane.
Mm.
Sawa, na chakula nachukua kaleta mike, mimi muda huo tulivyomaliza kupika nilikuwa zangu naoga.
Mm.
Nachezea maji. So alivyomaliza pale, kumbe mwenzangu yule ni anakunywa. So alichanganya mle kilevi kwangu, akachanganya na kwake.
Mm. Mm.
So akaleta, mimi nikanakula kwa chezea maji.
Mm.
Nakula kwa nipo kwanza nipo kwenye maji nikasema jamani, mimi najisikia nini? Mwili wangu unaishiwa nguvu.
Mm.
Wakati wengine kwa kuwa labda umechezea maji sana, so inabidi utoke ndani ya maji.
Mm.
Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Katoka hapo nikaanza kujisikia kizunguzungu, akaja akanishika mkono, tukaingia ndani, tukalala mpaka asubuhi.
Mkalala.
Ya siku ya pili, siku ya pili yake, sababu party bado ilikuwa inaendelea.
Mm. Mm.
Siku ya pili kinywaji changu tena iko hapo, nikachanganyiwa tena, ilikuwa ni maji maji yale nimechanganyiwa, sijui ndo Keivante, sijui ndo nini, sijui ndo gongo, mimi sijui.
Mm. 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 Kabla ya hapo ulikuwa unakunywa pombe?
Hapana, sasa mimi situmii.
Ehe, tuendelee.
Akaja akanichanganyia, mimi kaja nikamuuliza, kwani hii ni nini? Akaambia hamna, nimekuletea tu ni akaniambia sijui kuna juisi mpya sijui zimetoka, sijui zinaitwaje, sijui nimesahau hilo jina.
Ehe.
Sawa, zimetoka.
Mm.
Kwa na nimekuletea ujaribu vipi nafaa kweli. Nikaja kunywa, yani sikuchukua hata masaa, nikaanza kubadilika kuchange.
Mm. Unabadilika unakuwaje?
Yaani unajua mtu kama hajawahi kutumia vile vitu, siku akija kutumia utamuona ni mara yake nilikuwa mwongeaji sana, naishiwa nguvu, natapika.
Eh. Eh.
Mpaka watu wakajiuliza marafiki zangu wenyewe, Lizi mbona hana hii tabia, kanywa nini?
Ah. Mm.
So akaambia hivi, kwa kuwa ni rafiki yako karibu, mchukue kamwangalie.
Wanamwambia rafiki yako. Mm.
So kaja akanichukua, nikampeleka ndani, akanibadilisha nguo, akaenda akaniogesha, nikarudi ndani, wao wakakaa mida ya kulala.
Mm. Kwa hiyo alikuogesha.
Yeah.
Na wakati anakuogesha hakukufanyia kitu kibaya chochote ambacho kiliashiria tabia zake mbovu?
Hapana, hakunifanyia chochote.
Ehe.
Kwa sababu si mimi mwenye yule
Au kwa sababu ulikuwa hujielewi?
mimi na mwenye birthday ni marafiki sana wa karibu tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipewa chumba changu. Sasa vyumba viko vinne.
Mm.
Kwa hiyo chumba changu mimi nilipewa chumba kimoja cha birthday boy, vyumba viwili ndio vya watu vya kulala, vya wanawake na cha wanaume.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaenda chumbani kwangu kwenda kulala, kwa ni rafiki yangu. So aliambiwa alale na mimi.
Mm.
Sababu aenda kuchezea maji, amemaliza, amerudi, akapanda kitandani kulala. Mimi alikuwa ananiwasha mtandio. So wakati nimelala, mara nikumbatie nishike kiuno, mara nini.
Ah, nakukumbatia.
Sasa mimi nikaa namuuliza, ndugu yangu mbona unabadilika sana? Kwa sababu hiyo masuala sijui ya kunini, kwa sababu mimi sijawahi kulala naye.
Haujawahi kulala naye.
Yaani hata kwenda kulala kwake kwenda kulala, hapana, sijawahi kulala. Ni kwanza ingawa hata saa 8 nitarudi nyumbani kulala.
Mm.
So nashangaa mtu ananikumbatia, mara ashike kiuno, mara anipapase, mara hivi, mara hivi.
Mm.
Kamuona kwani huyu vipi? Nikaamua kutoka sasa.
Mm.
Nitoke nikatoka nje.
Mm.
Nikakaa sasa naona kama kizunguzungu kikaanza kuisha. Kuja akaja akaniambia, oh, mimi muda wote nakuhudumia, naekeza vitu vyangu, ukujua tu bado lengo langu. Nikamwambia lengo lako lengo gani? Mbona kwa kama unaniacha njia panda.
Mm.
Kaniambia hivi, kwani mimi sijaona wanawake wengine wote mpaka nianze kukuhudumia?
Mm.
Nikamwambia mimi ninachojua mimi ni rafiki yangu.
Mm.
Sawa, tunasaidiana kwenye mambo mengi. Japokuwa unanisaidia vitu vingi sana.
Mm.
Sasa unapokuja kuniambia eti toka umeanza kunihudumia mimi kwa sijui lengo lako. Najua tu ni kama ndugu yangu, afu najua ni dada yangu pia.
Mm.
Akaja akaniambia unafanya mimi ni dada?
Mm.
Nikamwambia ndio, kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, jinsia moja, kuna kipi cha tofauti hapa?
Ngoja, wakati anaongea hayo maneno alikuwa anaongea katika hali ya kupaniki au katika hali ya kupiga story?
Ni hali tu ya kupiga story.
Eh.
Wakaja akaniambia, oh, mimi yaani nimekupenda toka sokoni ulipokuwa umeanza kazi.
Mm.
Kaambia sawa, asante kwa kunipenda. Sababu sinajua labda kunipenda kama rafiki.
Mm. Mm.
Kaja nikamwambia asante kwa kunipenda. Kaja akaniambia sio kukupenda hivyo unavyofikiri. Si umenielewa? Mimi nakupenda kimahusiano. Nikasema nikajua kama masiara, nikacheka. Nikamwambia usichukulie masiara, niko serious.
Mm.
Nikaona mambo yasiwe mengi.
Mm.
Nikaamua zangu kutoka. Toka nikaenda kukaa kwa sababu mtu wangu alikuwa kaja. Nikaa na mtu wangu, tukawa tunapiga tu story. Saa mtu wangu kwa sababu alikuwa amechana marafiki zake akaniambia si chakula hatujapata. Sasa muda huo ambao mimi ndo nimepanda juu kwa sababu ina gorofa. Nimepanda juu kwenda kuchukua chakula. Yeye kamchukua mtu wangu ametoka nje ya geti. Wakana ndo akawa anamwambia, oh, ndo hiyo mada sijui saa zile kama makuwa nakumbuka ananiuliza.
Na akamwambia kwamba achana na mke wangu.
Akaenda kwa achana na mke wangu, mimi namhudumia, anapendeza, wewe unajua mimi nampa shilingi ngapi, nampa nini, sio. Sasa wakati narudi nakuta mtu wangu kama yani kakasika fulani, namuuliza vipi, akaniambia twende nje na chakula. Kwenda na ananipa hizo mambo. Nikamwambia kiukweli, nikampa historia nzima tulivyokuwa tumekutana na yule dada. Kaambia tulikutana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ndugu yangu, kwa sababu kwenye urafiki tulikuwa tushavuka. Kwa sababu chake changu, jambo lake siri yangu, jambo langu yeye siri yake. Kwa hiyo iko hivyo. Akaniambia basi inabidi umpeleleze, sio rafiki mzuri. Kaambia oh, basi sawa. Mimi katika pale ingia ndani kamuuliza birthday boy wangu, yule birthday boy ambaye ni rafiki yangu. Akaniambia kwani ulikuwa hujui? Humjui, ila mimi kwa kuwa nilivyoona, kwa kuwa Smasha so mtu wa hivyo vitu sijui. Kwa hiyo mimi nikaamua tu kuacha, sikutaka kuambia nisije nikaharibia nini urafiki wenu, ngoja kuonyesha mimi mbaya. Ila yule dada kiukweli ni tomboy. Na ukiachana na mimi nimeambia ni ana demu wake. Sawa, demu wake naye ni watu wa nini, wa style style sana. Sawa, alimfumania na mtu, alimpiga, kumpiga, kuja akaacha nani kwa staili hiyo.
Alimfumania na mwanamke pia au alimfumania na mwanaume?
Alimfumania na mwanaume.
Na mwanaume. Kwa hiyo ina maana kwamba akiwa na mahusiano na wewe, urafiki na wewe, hapendi kabisa ukaribu wa wewe na mwanaume.
Yeah, hapendi kabisa.
Okay, labda nini ambacho unaweza ukawashauri watu, yani kupitia mkasa ambao wewe umeupitia?
Mimi ambacho nishawashauri, cha kwanza aangalie rafiki. Sawa. Na hata kama mmekutana tu mtu juu juu hivi kurupu, uangalie kwanza tabia ya mtu, mwenendo wake uko vipi. Maana kuna mwingine ukiona tu mara kwanza atajionyesha ile mpole, ataonyesha kwa sababu kadri siku mnavyozidi kukaa, siku zinavyozidi kwenda utamjua mtu tabia yake. Kwa hiyo mimi nachoshauri, yani mtu tuwe makini na mwenzio, usimwamini kwa 100%. Ukasema bwana huyu namchukulia ni ndugu forever. Kumbe hamna chochote. Labda unashangaa mwenzio anakupa mpango anataka kuuza akakufanya hivi. Kwa hiyo umakini wa hali ya juu unahitajika.
Okay, mtazamaji, kama umesikia hivyo kwamba kuna PDD wa kike lakini pia kuna PDD wa kiume lakini pia kuna PDD wa kike ambaye yeye anatembea tu na wanawake. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia kama una kisa na mkasa unaweza ukaacha namba zako hapo na ukatuambia, tutakutafuta ili tupate mkasa wako ambao pengine utawafundisha wengine na kuwaelimisha na kuwaokoa wengine. Chao mpaka muda mwingine.